Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Stone Media? Ebana, labda tu nikukumbushe ni kwamba unaweza kutupata kupitia Instagram, Facebook na YouTube kwa kuandika Stone Media. Ebana, leo hii nimekuja na habari nyingine nzuri inayomhusu nguli wa mpira. Umeona, kutoka kwenye timu ya Chelsea. Chelsea ni timu ambayo inashiriki ligi kuu huko Uingereza barani Ulaya. Ebana, huyu jamaa alizaliwa Machi 29 mwaka 1991 jijini Paris, Ufaransa, kutoka kwa wazazi waliohamia nchini humo kutoka nchini Mali barani Afrika. Ebana, baba yake alifariki N'Golo akiwa bado mdogo na kumwacha yeye kama mtoto wa kwanza ili asaidie na mama yake kulea wadogo zake. Unaona bwana. Sasa basi, wakati kombe la dunia lilipofanyika nchini Ufaransa mwaka 1998, umeona N'Golo alikuwa muokota takataka zilizokuwa zikitupwa na mashabiki wa mpira. Alizurura kwenye viwanja vya mpira na mahoteli na vituo maalum vya kuoneshea mpira kwa TV na kutembea umbali mrefu kweli katika mitaa ya Paris ili kuzisaka zile takataka na kuuza kwenye viwanda. Umeona. Kwa hivyo basi N'Golo Kante alipata pesa zilizosaidia sana kupunguza ukali wa maisha ya familia yake. Unaona bwana. Sasa basi N'Golo Kante alipewa jina hilo na wazazi wake huku akiwa akifananishwa na mfalme Ngolo Diarra wa himaya ya Bamana aliyoiongoza toka 1769 mpaka 1795, ambayo sasa ni nchi ya Mali. Umeona bana, hii ndio nchi yake asili. Na hadithi ya mfalme huyo imefananishwa sana huyu nguli wetu wa mpira N'Golo Kante. Umeona. Sasa basi mwaka 1998 Ufaransa iliposhinda kombe ya dunia ikiwa na asilimia zaidi ya 80 ya wachezaji ambao wengi wao walikuwa wakitoka kwenye familia za wahamiaji nchini humo, ikiwemo Patrick Vieira, Thierry Henry, Zinedine Zidane na wengine wengi kweli, waligeuka kuwa mashujaa wa taifa lile. Sasa basi hii iliongeza thamani na chachu ya wahamiaji kutengeneza matumaini mapya kwa watoto wenye ndoto za kutoboa kupitia mpira ikiwemo N'Golo Kante. Umeona bwana. Sasa akademi nyingi zilifunguliwa kwenye mitaa ya wahamiaji na N'Golo Kante ni mmoja kati ya watu waliopata zari au bahati ya kujiunga kwenye akademi inayoitwa GS Choisness. Umeona bwana. Sasa basi kifupi ni kwamba huyu bwana mpira umemtoa. Nikisema umemtoa namaanisha kwamba amepata mafanikio makubwa kupitia mpira huo. Hii inatufundisha kwamba tusikate tamaa kwenye maisha, hata kama tunapokuwa tumezaliwa kwenye familia maskini, kikubwa ni kuongeza juhudi kwenye maisha, kwa sababu bwana mpaka saizi ana maisha mazuri, yani ana nyumba na gari na vitu vingi kweli, kwa kiasi kwamba yani anatu emphasize ama kutushawishi na sisi tuendelee kupambana kwenye maisha yetu. Lakini pia ni kuombe au nikusihi kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo mbele, kwa sababu unaposubscribe itakusaidia wewe kupata notification pale tunaporusha kazi zetu. Kwa hivyo basi usisahau pia kucomment, kulike na kushare kazi zetu. Asanteni sana. Kwa hivyo basi ukutane wakati mwingine nitakapokuja na habari zingine motomoto, kwa maana nimeahidi kukuhabarisha kila kinachoendelea duniani na ulimwengu kwa ujumla. Asanteni sana. Bye bye.